Tulia basi kwanza.
Shida nini? Mbona hivyo?
Tulia basi, japokuwa umelewa.
Shida nini? Hao wanishikashika kama wanajua. Nimeshakula vitu vyangu na pesa zangu kalale. Ah, shida nini sasa? Najua mkoa hamna hela, lazima mwanze kutusumbua sio wenye hela. Ah, shida nini? Wananihangaisha, anashika mikono. Nikajua nani? Kumbe. Ah, shida yako nini sasa?
Mjomba. Mjomba.
Mimi mjomba wako tena. Hii tatizo hili. Wewe makutano na watu njiani unaita mjomba.
Kweli pombe sio chai. Uliosema pombe sio chai ya kukosea. Naomba unisikize kwa makini. Kwa nini unaishi maisha ya kuteseka?
Ah, mimi tena.
Wewe ndio, kwa nini unaishi hayo maisha ya kuteseka kila siku?
Watu mkikosa maneno mnaongea vibaya. Mimi naishi maisha ya kuteseka, nimeumia sehemu. Nimeiba cha mtu. Natumia hela yangu. Na naishi fresh. Siwezi naenda kupumzika. Ah, shida nini? Wewe wenyewe mmeshazeeka, alafu mnatusumbua sisi vijana. Haya, wewe unanisimamisha. Kama una shida na hela sema.
Sikia nikwambie basi. Naomba unisikize kwa makini. Nasema unaishi maisha ya kuteseka kwa sababu umekuwa ni mtu wa pombe kila kukicha. Asubuhi, mchana, jioni wewe umelewa. Hayo sio maisha. Maisha hayo utaishi mpaka lini? Utaishi mpaka lini hayo maisha? Utaishi mpaka lini hayo maisha nakuuliza? Hebu kaa jifikirie. Ulikuwa mnene, ulikuwa na kitambi, angalia sasa hivi jinsi unavyopuruka. Haya ndio mateso nayokuambia mimi. Sasa hivi hapa angalia. Mimi mjomba wako hunitambui kwa sababu ya pombe. Hayo ni mateso. Alafu kila siku chupa mkononi, chupa mkononi. Haya ni mateso pia. Angalia miguu hata nguvu haina. Haya ni mateso. Utaishi maisha haya mpaka lini mjomba wangu? Hebu badilika basi.
Kumbe
Badilika. Achana na hizi pombe. Pombe zina madhara. Utaumwa, tutakwenda hospitali, utaambiwa huyu maini yake yameungua, huyu figo zimekufa. Aishi bila kunywa pombe, utaishi maisha gani? Pesa unapoteza bure.
Samahani kwanza. Unajua kumbe mjomba. Ah. Mjomba samahani. Samahani sana mjomba wangu. Nilikuwa sijajua. Mimi nashukuru kwa ushauri.
Achana na pombe hizo.
Taacha pombe mjomba.
Una watoto wao wawili sasa hivi, lakini bado unaendekeza pombe. Watoto wao wanahitaji kusoma.
Sawa, mjomba nimekuelewa. Hatupo kwenye nyumba za ibada ili tuzungumze sana. Haina
Mimi nishamaliza.